Huyu ni mkurugenzi wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania, Wakili Leticia Petro Ntaganzwa, akiwa anasoma risala ya utendaji kazi wa shirika hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tunaadhimisha siku hii katika kata yetu ya Nduli, ukumbi wa Mwananchi, kauli mbiu ikiwa ni wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya wanawake duniani hutumika kutambua mamilioni ya wanawake duniani pote wanaoteseka kwa mateso mengi yanayosababishwa na mfumo wa jamii wanamoishi. Baadhi ya matatizo ambayo sisi wanawake tulionayo ni pamoja na uelewa mdogo wa sheria na haki zetu, umaskini wa kiuchumi uliokithiri, migogoro ya mirathi, urithi, mirathi ya ndoa, migogoro ya ndoa, vipigo majumbani, mawazo yetu kutokusikilizwa wanawake, wanawake kudhaniwa hawawezi kuwa viongozi kwenye jamii, na huku tukikumbuka kwamba mwaka 2025 mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba sana kina mama waweze kujitokeza kushiriki uchaguzi, lakini tuunge mkono akina mama wote wanaojitokeza kuwa madiwani, kuwa wabunge na hata kuwa rais, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa viongozi wetu. Lakini pia swala la unyanyasaji wa kingono, akina mama kuhudumia wagonjwa majumbani na ukatili wa kijinsia kwa ujumla katika jamii zetu vimekuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi akina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu, shirika letu leo linatoa elimu ya sheria za ardhi, mirathi na ndoa, ukatili wa kijinsia, mabadiliko ya afya na kujitolea, kupima afya na kujitolea damu. Wenzetu wa hospitali ya Frelimo wanapaswa kuwepo hapa na leo akina mama wataweza kupima damu, lakini pia wataweza kufundishwa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Hii ni kuhakikisha kuwa wanawake na wasichana wanapata haki, usawa na uwezeshaji wa kisheria katika masuala yanayowakabili. Sambamba na hilo, Sauti ya Haki Tanzania imeendelea kujikita katika kutoa elimu ya sheria pamoja na kufanya programu za uwezeshaji wa kiuchumi kupitia ufugaji wa nyuki, kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki na mafunzo mengine ya ujasiriamali. Mheshimiwa
Ni katika maadhimisho siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2025, shirika la Sauti ya Haki Tanzania limeendelea kusisitiza umuhimu wa haki za binadamu hususan kwa wanawake na wanandoa. Maadhimisho hayo yakiwa yamefanyika katika kata ya Nduli, manispaa ya Iringa, yakiwa yameangazia changamoto zinazokumba wanawake na jinsi ya kuzitatua kwa kuzingatia haki, usawa na uwezeshaji. Katika sherehe hizi za maadhimisho ya wanawake duniani, shirika la Sauti ya Haki Tanzania limewakutanisha wanawake hawa na wataalamu wa sheria mbalimbali pamoja na wataalamu wa afya ili kuweza kutoa elimu za kisheria pamoja na elimu za afya. Akihutubia katika maadhimisho hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la vyombo vya habari kwa maendeleo ya jamii, Rose Ngunagwa, amewataka wanandoa kuachana vitendo vya ukatili ndani ya ndoa zao na kusisitiza kuwa ukatili unavuruga upendo, unadhoofisha familia na kuathiri jamii kwa ujumla. Ngunagwa pia amewakumbusha wanawake kuwa waangalifu na mikopo wanayokopa, akiwashauri kuepuka madeni yasiyokuwa na tija ambayo yanaweza kuwa mzigo badala ya kuwa msaada, na kubainisha kuwa kuna umuhimu wa kuwa na mipango madhubuti ya kifedha ili kuhakikisha mikopo inachukuliwa kwa malengo yanayoweza kuwanufaisha wao na familia zao kwa ujumla.
Ni waase akina mama wenzangu, tuwafundishe watoto wa kiume watambue kwamba mke sio ngoma ya kupiga, lakini tuwafundishe pia watoto wa kike watambue kwamba mume sio ngoma ya kupiga, kwa sababu wako pia akina baba na akina kaka ambao wanapigwa na waume na wake zao. Kwa hiyo tuwafundishe, wafundishe wote wajue kwamba mwenza wako sio ngoma ya kupiga. Tunapoelekea kuadhimisha maadhimisho ya siku hii muhimu, pia niwakumbushe kwamba ni vema basi tukajikita sote kama wadau na kama serikali kuwekeza kwenye mfumo ya huduma za unasihi, huduma za kisaikolojia ili kuwasaidia vijana wetu wa kike hususan wa kiume Ambao mara nyingi wanaogopa kujitokeza kueleza madhara au madhira wanayokutana nayo katika mahusiano yao na hususan katika ndoa. Tuwekeze kwenye huduma za kinasihi ili kupunguza matokeo ya kina baba na vijana kujinyonga, kujiua kwa ajili ya kukata tamaa. Jana nimeona kijana amejiua kwa sababu mke wake ameingia madeni makubwa kwenye vikoba. Akina mama, kila kitu kwa viasi, kwa kiasi. Natambua kwamba tumewezeshwa ili tukope, lakini usikope kitu usicho na uwezo nacho. Akina mama tunakuwa na mikopo mingi kiasi kwamba hata ukilala usiku ukiamshwa tuna vikoba, vikoba, unaota vikoba. Jumatatu kikoba hiki, hata wengine tukikaa hapa mnakaa kwa simanzi kwa sababu mnawaza marejesho ya vikoba. Mikopo tunayopewa na tunapokopa tufanyie shughuli zile zinazolengwa.
Huyu hapa ni mkurugenzi wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania, Letisa Petro Ntaganzwa, akielezea kuwa shirika lake limekuwa likitoa elimu ya haki za binadamu kwa wananchi, hususan wale wa hali ya chini zaidi ambao hawana uelewa wa kutosha kuhusu haki zao na namna ya kuzidai.
Kama Sauti ya Haki Tanzania, leo tarehe 3, shughuli kubwa ambazo tumezifanya kwanza ni kutoa elimu ya sheria kwenye masuala ya migogoro ya ardhi, sheria za ndoa, sheria za mirathi, masuala ya ukatili wa kijinsia. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanawake wanatambua haki zao. Na kimsingi hatukukaribisha tu wanawake, nadhani pia mmeona tuna wanaume japo sio wengi, angalau na wao wameshiriki, kwa sababu hii elimu inaenda kusaidia, haiendi kusaidia tu mwanamke na
Yuko pale ni wapiga kura wangu, ni wanachama wangu, tuwapigie makofi mawakili. Na
Frelimo, ambapo tuna wataalamu hapa wamekuja kwa ajili ya kupima afya za kina mama na kina baba ambao wamehudhuria. Kwa sababu tunayo changamoto pia kwenye jamii, akina baba walio wengi huwa hawaendi kucheki afya mpaka awe ameumwa sana, yani akiumwa sana ndo apeleke aende hospitali. Sasa tukasema ili tuendelee kuwakumbusha kina baba, tuendelee kuwakumbusha kina mama, afya ni kitu muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu hata sisi watetezi wa haki za binadamu, kama huyu mwananchi anakuwa hana afya, maana yake atafariki. Akishafariki, maana yake hatuwezi tukatetea haki za marehemu, tunatetea haki za yule mtu ambaye anakuwa yuko hai. Kwa hiyo ndio maana tumesisitiza swala la afya. Lakini kwenye masuala haya ya sheria ambazo tumezichagua, sheria za ardhi, sheria za ndoa, sheria za mirathi, ikumbukwe katika mkoa wetu wa Iringa, hizo ndizo changamoto walizonazo kubwa, na masuala ya ukatili wa kijinsia walizonazo kubwa katika mkoa wetu. Na hata ile kampeni ya Mama Samia Legal Aid nayo ilivyofanya tathmini changamoto kubwa ambazo zilionekana kwenye jamii ambazo ndio sasa ile kampeni inaenda kutibu ni masuala ya migogoro ya ardhi, masuala ya migogoro ya ndoa, mirathi, masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tukasema kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye jamii, tunafanyeje kuhakikisha kwamba wananchi wanapata sheria, uelewa wa sheria kwenye hizo hayo maeneo ya sheria. Kwa hiyo ndio maana tumeleta mawakili hapo, tuko mawakili 8 kutokea chama cha mawakili wa Tanganyika kuhakikisha kwamba wananchi tunawahudumia kikamilifu, wanatambua haki zao. Lakini niseme tu kwamba pia tunaendelea kupongeza pia serikali kwa kujitahidi kupambania haki za wanawake.
Jaribu kuwafikia wale wanawake wa chini kabisa. Ukiangalia wanawake ambao wako wengi humu ndani ni yule mwanamke ambaye kwenye yale maadhimisho makubwa, mfano labda ya kimanispaa, hawezi kufika. Humu ndani tuna wanawake wale wa hali ya chini wanaopika pombe kabisa, wanaokaa yani huko interior ndani kabisa, ambako yeye alikuwa hajai kusikia kama kuna hivi vitu ambavyo tunavifanya. Lakini sisi kama shirika tumekuwa tukiwafikia hao wanawake, lakini pia tumekuwa tukiwafikia wanawake wajane. Humu ndani tuna kundi kubwa sana la wanawake wajane kutoka sehemu mbalimbali za manispaa, lakini ni ile manispaa ya ndani. Maana wengi ukisema manispaa atakwambia pale Iringa mjini, Miomboni na zile sehemu za jirani. Lakini hawa ambao tunao humu ndani ni wale wametoka Kigonzile kule ndani kabisa, yani hata ukimwambia siku ya mwanamke haelewi. Lakini sisi kama shirika tumekuwa tukijaribu kuwafikia wale wa chini, lakini pia tuweze kuwapatia na elimu mbalimbali.
Na hawa hapa ni baadhi ya wanawake waliohudhuria maadhimisho hayo wakielezea kufurahishwa na kazi zinazofanywa na shirika la Sauti ya Haki Tanzania na kusema kuwa shirika hilo limekuwa msaada mkubwa kwao, kwani kupitia elimu waliopewa wamepata ujasiri wa kudai haki zao, kujikomboa kiuchumi na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii.
Ni haki tulikuwa hatuzitambui, ila baada ya kuingia katika Sauti ya Haki ndo sasa tunajifunza Kwa haki zetu ni zipi na nini nikifanye ninapokuwa nimekumbana na hizo changamoto. Vunjika kwa sababu ya kutokukubaliana na yale ambayo yanaibuka, kwa sababu unavyokuwa kwenye uchumba unachukulia kuwa yale yatakwenda moja kwa moja, lakini kumbe mbele ya safari kuna kuwepo na mabadiliko, na yale mabadiliko kuyakabili inategemeana na mtu anavyokuwa na ujasiri.
Wabaya ni mtu unakopa bila malengo. Kutokuwa na malengo ndio kunakofanya hii mikopo ionekane ni mibaya. Lakini kiujumla mikopo hii sio mibaya. Kama unakopa kwa malengo na unajishughulisha na unalipa kwa wakati, sio mikopo mibaya. Isipokuwa inakuwa mibaya, kuna baadhi ya kina mama ambao tunakopa mikopo, halafu hatuwashirikishi wezi wetu, halafu pia hii mikopo tunaifanyia kwa ajili ya starehe na anasa na mitindo ambayo mbalimbali ambayo imeingia, kila mtu anataka kumwiga fulani, kavaa hiki, kanunua hiki, kapendeza, kafanya hivi. Kwa hii mikopo ya kausha damu anatumia muda huo kwa ajili ya kutumia mambo ambayo sio ya lazima sana na ambayo hayana maendeleo, na ndio maana wanaingia kwenye vita hii kubwa ya mikopo kausha damu.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu yamebeba kauli mbiu inayosema kuwa wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Sherehe hizi zimekuwa za kipekee zaidi kwani hapa nchini zimeambatana na maadhimisho ya miaka 5 ya kitaifa, sherehe ambazo mwaka huu zitafanyika mkoani Arusha. Mgeni rasmi kitaifa katika maadhimisho hayo akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Huku hafla hiyo pia ikikumbuka miaka 30 tangu kupitishwa kwa azimio la Beijing la mwaka 1995 ambalo limekuwa msingi wa harakati za haki za wanawake hapa duniani.